Weka mkeka, weka mkeka. Siku ile ulisema ushachanika. Na ile video ipo.
Ya, ule ilichanika. Lakini huu wa leo siweki niko na Oscar. Kwanza nimebeti kona. Nimeanza kubeti kwenye kona. Hii game ya Arsenal Madrid, ukibeti kona kwamba itakuwa na kona 15. Ukiweka milioni unapata milioni 5. Ndio nilichobeti cha kwanza. Kwa sababu najua Arsenal wataenda kuzuia, wale vijana watakuwa wanatutula, wanapiga piga piga piga, anapangua vinatoka nje, ni kona, kona. Pigwa, yaani leo anapigwa kama ng'ombe. Sasa mimi siwezi kuwa mjinga kiasi hicho Edo. Leo Arsenal dakika ya 10 atakuwa kaisha kufa chuma. Dakika ya 10 tayari nakwambia leo hivi, ngoja hivi unajua
Hivyo unajua Arsenal.
Madrid leo legendary inatakiwa ishinde bao ngapi yani?
4.
Bao tatu, na hiyo ni future impossible tense. Mara ya mwisho Madrid kupiga comeback ya mabao matatu ilikuwa miaka 58 iliyopita.
Yes, ndio leo sasa.
Na Arsenal mara ya mwisho timu kuipiga Arsenal comeback ya mabao matatu, I say ni miaka zaidi ya 20.
Yeah.
Yaani hii comeback.
Sasa ndo leo sasa.
Yaani hiyo ninakupa tu. Alafu Arsenal hawezi kutoka uwanjani hajafunga. Kwa sababu Oscar msimsikilize, Arsenal hakai nyuma.
Hivi wewe unazungumzia kitu gani?
Arsenal ni kama Liverpool, ni kama Barcelona, hakai nyuma.
Eti Arsenal hawezi kutoka uwanjani hajafunga. Hivi wewe, hivi wewe anaongea kitu gani? Unajua Edo, hao unaongea nao ni watu ambao wanabeti. Unajua huyu Arsenal namna ambayo hatuia mikeka yetu. Unajua usio unaongea vitu kama unaongea kwa sababu tu ni redio, umewashiwa mic hapa na Diamond unaongea ongea. Sisi tunaongea vitu kwa sababu tumeshaumizwa.
Mna maslahi.
Tumeshaumizwa na hii timu. Wewe unakuja kutuambia kwamba leo tarehe ngapi? Oscar?
16.
Leo ni tarehe 16.
16. Nataka nimtajie mechi ambazo Arsenal alitoka bila kufunga chochote.
Ndio.
Sinasema Arsenal hajawahi kutoka nanilia hajafunga. Nataka nimuoneshe game ambazo Arsenal alitoka hajapata goli hata moja. Kwa sababu unajua Edo, wewe unaongea, sisi tunaenda kuweka hela. Wewe huu mchezo unatusukumizaga sisi, tukishaliwa hela zetu unabaki unacheka pembeni.